Jinsi ilivyo, kila eka moja ina idadi ya mimea ya nyanya 7,000. Kwa hiyo kwa mimea 7,000 kwa eka moja, maana yake tunategemea kama mambo yataenda vizuri, basi wana uhakika wa kupata kuanzia kilo 150,000 kwa ekari moja. Kwa maana hiyo, katika eka nne hizi, maana yake tuna uhakika wa kupata kilo zaidi ya 600,000. Na kilo 600,000 kwa bei ya kawaida ya nyanya unaweza ukafanya kama soko liko vibaya, basi kilo moja tufanye shilingi 400, bado itakuwa inalipa na wanakijiji hao wanaweza wakapata manufaa. Tunaomba wakulima hapa, kwa sababu walishapata hamasa, tunaomba wahamasike na wajifunze, waje wajifunze kwa wenzao wanafanya nini, ili angalau na wao waone manufaa yanayopatikana. Kwa sababu kwenye umwagiliaji kuna umwagiliaji wa kawaida ambao kama wanafanya kwenye mabonde ya mipunga huko wanatumia maji mengi bila utaalamu. Kuna wengine walipata mafunzo lakini bado wanatumia maji mengi, wanafungulia maji mengi. Lakini kwenye umwagiliaji wa mazao ya mboga mboga tuna uhakika haya maji wataendelea kutumia hivi kidogo kidogo kwa matone na tija inaonekana.
Kampuni yetu ya SAGCOT iliyotuwezesha mpaka kufikia hapa, kwanza tunawashukuru sana kwa sababu wamekuja kutubadilisha kutoka sehemu ya kulima kilimo cha chini na kutuleta kwenye kilimo cha umwagiliaji wa matone. Toka tulivyoingia kwenye mradi huu tumeelewa vingi, vingi sana. Kwanza, umwagiliaji wa matone na umwagiliaji wa chini kuna utofauti mkubwa. Umwagiliaji wa chini tunatumia gharama kubwa, umwagiliaji wa matone tunatumia gharama ndogo. Cha kwanza, umwagiliaji wa matone tunatumia lita 2 kwa ekari, umwagiliaji wa chini tunatumia lita 20 kwa ekari. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana.